Aina tajidu alkhair, wapi utakwenda kupata khairi? Allah subhanahu wa ta'ala, jamaa Allahu alkhaira kullahu fi baitin, Allah amezikusanya khairi zote katika nyumba moja. Wajaala miftahahu mutaba'ata an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na akajalia ufunguo utakaokwenda kufungua nyumba kama hiyo ni kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatabi'uhu bilqana'ati, mfate Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutosheka na kile ambacho kwamba Allah amekuruzuku wewe. Pindi tutakapojipamba na sifa hii ya kutosheka na alichoturuzuku Allah subhanahu wa ta'ala, kutosheka na alichoturuzuku Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo pale sisi wanadamu tutakwenda kuishi maisha mazuri, kila mmoja atasalimika na mwenzake. Tutakwenda pindi kunapokosekana qanaa katika maisha yetu, ndipo pale kunakwenda kuzalika jambo la hasad, jambo la chuki, jambo la chuki katika nyoyo zetu na mengineyo, yanaanza kuzalika mambo ya kutetana, kusengenyana, kwa sababu hatujarizika na kile alichoturuzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Na pindi kutakosekana jambo la qanaa, ndio pale kunatokea maafa makubwa, majumba hubomoka, familia hazidumu, kwa sababu tumeacha kutosheka na kile alichoruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pindi utakapomuona mtu ana sifa hii ya kutosheka na kile anachoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi tambua kuwa hakuna tajiri mkubwa duniani kumliko mtu kama huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, alghina ghina nafs, utajiri ni moyo kutosheka na kile ambacho kwamba ulichokuwa nacho. Huyo ndio utajiri mkubwa. Na vile vile tumfate Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuipa nyongo dunia hii na kutokuwa na mahaba makubwa na hii dunia, kutambua kuwa hii dunia sisi leo si wapita njia, tupo hapa ili kujiandalia maisha yaliyokuwa mazuri kesho mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tarki ma la ya'nik min qawli wa fi'li, na uachane na kila ambacho kwamba hakikuhusu wewe kutokamana na maneno na vitendo. Pindi utakapoona watu wameketi kwenye kikao chao wazungumza maneno yao hayakuhusu, epukana na sehemu kama ile, waache, usiingie katika mambo ambayo kwamba hayakuhusu. Vile vile unaona watu wagombana, watu wafanye mambo yao hayakuhusu, usiingie. Kwa nini? Kwa sababu ukiingia katika jambo ambalo halikuhusu, ukienda ukadungwa kisu, ukaondolewa jicho, jino likatolewa, usije ukalaumu, kama vile alivyosema mmoja kwamba man dakhala fima la ya'ni yajidu ma la yurdih, yule atakayeingia katika mambo ambayo kwamba hayamhusu basi atapata yasiyomridhisha. Hivyo na wewe Muislamu mzuri ni yule ambaye kwamba aachana na kile ambacho kwamba hakimuhusu, kisichomhusu katika maneno na vitendo, basi aachana nacho. Faman futiha lahu babul mutaba'ati, na yule ambaye kwamba atakwenda kufunguliwa mlango wa kumfata Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhalika dalilun ala mahabbati llah, basi hiyo ni dalili, hiyo ni ishara tosha ya kupata mapenzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya mtu kama huyo kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sema ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa nyinyi wanadamu mwampenda Mola subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, Mtume anasema nifuateni mimi. Athamara, matunda ya kumfuata mtume ni yapi? Yuhibbukum Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atawapendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na Allah subhanahu wa ta'ala atawasameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kuhurumia. Allah. Fa idha talabta alkhaira kullahu faqul, ukiwa unataka khairi zote zinazopatikana katika hii dunia, basi ni wewe kutamka maneno haya, Allahumma inni as'aluka almutaba'ata lirasulik fil aqwali wal af'al. Ukitaka khairi zote katika hii dunia, basi sema maneno haya, ya Allah, nakuomba mutabaa, nakuomba mutabaa ya kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam, nakuomba mimi niwe katika mfuasi wa Mtume, wa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, nifuate nyenendo zake ya Allah, fil aqwali wal af'al. Uwe utamfata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake, alivyokuwa akizungumza, alivyokuwa akiyatenda. Basi ukitaka kheri, yaseme maneno haya, utakwenda kupata kheri zote zinazopatikana katika dunia kama hii. Naomba Allah tujalie kheri.
Atuwafikie katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuende tukapate mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishapendwa na Allah unataka nini wewe? Yakuna ma Allah, Allah la yatruk. Atakayekuwa na Allah, Allah hawezi akamwacha. Huwezi ukataabika katika hii dunia ukiwa na Allah. Salamu alaykum.